Asante.
Mimi kwa jina naitwa Hadako Muhamadi, ni mkazi wa visiwani Zanzibar, lakini pia Dar es Salaam nimekaa sana. Na sijui jina langu mwenzangu nani?
Jina langu naitwa David Charles Shauri Tanga. Nipo hapa Majimoto, mkazi wa Majimoto, kata ya Majimoto, halmashauri ya Mpimbwe, mkoa wa Katavi, Mpanda. Karibu sana kiongozi, na hapa tunaingia kwenye chanzo chetu cha Majimoto.
Asante sana. Ehe.
Karibu kwa utalii.
Asante.
Kiongozi, hiki ndio chanzo chetu cha Majimoto kilichopo Majimoto, na sio jina tu, ni Majimoto ndo hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Ukisikia Majimoto, chanzo chetu ndo hiki hapa. Hapo ukifika, jisikie uko nyumbani, uwe na furaha, uwe na amani. Unaruhusiwa kukaa popote pale kwenye chanzo chetu.
Sawa.
Ndio unaweza ukakaa hapa, ukakanyaga hapa, maji yakawa yanatoka, usikanyaga tu kwenye maji, unakaa hapo.
Sawa.
Ndio kama unavyoona hapa tuna mti wetu mbuyu kama unavyoona, mazingira ni mazuri.
Ehe. Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Karibu sana.
Nimekaribia.
Ndio
Na hii umesema inaitwa halmashauri ya Mpimbwe. Ni nini hasa ilibidi iitwe Mpimbwe?
Chanzo cha kuitwa
Chanzo chake hichi mpaka
chanzo cha Mpimbwe
Mpimbwe.
muitwe Mpimbwe.
kinaanzia hapa.
Ndio.
Kwa historia wananielekeza kwamba mwaka 1985 hiki chanzo kiligunduliwa na wawindaji porini.
Ndio. Sawa sawa.
Au wawindaji ndio waliogundua chanzo.
Ndio.
Wale walikuwa wanatumia gobole na mishale, au wawindaji walikuja wakaweka kambi maeneo haya.
Sawa sawa.
Walipoweka kambi maeneo haya, walikuwa na mbwa mmoja mkubwa ambaye walikuwa wanamheshimu, wanamtumia kwa ajili ya kwamba wakipiga mnyama labda akatoa damu na nini, wanamtumia yule mnyama kufuatiza mpaka wanaenda kumpata yule mnyama alipofika.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa walipofika mazingira haya, yule mbwa alikuja hapa akagundua maji haya, huyo mbwa.
Ndio. Ndio.
Na huyo mbwa alirudi amelowana wakiwa kambini, kiangazi mwezi huu, mbwa akatoa wapi maji?
Sawa.
Ndipo walipomfuata yule mbwa akawaongoza mpaka hapa. Na walipofika hapa wakagundua kwamba kweli kuna maji, lakini ni ya moto. Ikabidi wakawa wanayatumia haya na kuangalia tu mazingira kwamba hayatoki sehemu yoyote, yanatoka chini ya mbuyu, afu kuna miamba. Wakasema kwa imani yetu hapa tutaomba kila kitu na shida zetu zitatimia, na wanyama tunaowataka sisi tutapata kupitia hapa. Kwa hiyo hii ikawa kama madhabahu yao ya kuomba shida zao, wanafanikisha malengo yao. Kwa hivyo kuanzia mwaka huo mbwa aligundua hapa. Tunarudi kwenye
Kisha wewe umesema hapa waliovumbua hii ni wafugaji kulingana wawindaji.
wawindaji.
Sasa hii Mpimbwe ilitokana na hapa ama vipi?
Neno Mpimbwe ni baada ya huyo mbwa sasa amegundua maji, na bado tayari huyo mbwa amekuja akakamata mnyama mkubwa mazingira haya. Wawindaji wakasikia purukushani nyingi, wakaja wakamsaidia yule mbwa na wakaua mnyama. Kwa hiyo wakasema mpe sifa mbwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mpe sifa mbwa, ndio maana leo tuko kwenye halmashauri ya Mpimbwe, iligeuzwa
Okay, sawa sawa.
jina, liligeuzwa lisiwe na maana mbaya kwamba mpe sifa mbwa, ikageuza kuwa Mpimbwe, na mazingira haya kunaitwa Mpimbwe na kuna kabila la Wapimbwe.
Okay. Sawa sawa.
Ilianzia hapo kwenye mpe sifa mbwa, iligeuzwa ikaitwa Mpimbwe, na ndio maana mpaka leo tuko Mpimbwe, halmashauri ya Mpimbwe, mkoa wa Katavi, kata ya Majimoto.
Mbwa ikaitwa Mpimbwe. Sawa. Je, mnaishauri nini serikali yenu kuhusu haya maji na kuhusu hichi chanzo kilivyo? Kwa sababu hii ni kama historical ya nchi. Nini kuna changamoto gani zaidi katika haya maji tuseme? Kwa sababu huu ni utalii, ni utalii wa ndani pia ni utalii wa nje.
Serikali yangu ndio
Kwa nini hatuwezi kuutangaza huu utalii kama vile mbuga za wanyama zilivyo na haya maji tukayatangaza vizuri kutoka mbali mbali, kwa sababu nchi yetu bado utalii upo sana, hususan kama visiwani Zanzibar utalii upo sana.
Tukapata watalii kutoka maeneo mbalimbali.
Sasa kwa nini na huku kama Arusha utalii upo, kwa nini na Majimoto, kwa nini utalii usiwepo?
Kwa serikali yangu iko makini sana, na ndio maana unapaona hapa ni pasafi, pako vizuri, hiki chanzo kinalindwa, kiko vizuri na mimea inapendeza. Haturuhusu uchafu wowote mazingira yetu. Ni sikivu, ni wanajitahidi. Najua kila kitu kinapoanza kinakuwa na changamoto, ila najua changamoto zote zitaisha na mambo yatakaa vizuri.
Unaahidi nini mbele ya serikali yako kuhusu haya maji? Kama waje serikali wayaboreshe, wayawekee mazingira mazuri, sio yanamwagika yanaenda kwenye mashamba, kwa sababu hii ni rasilimali watu hii.
Ndio haya maji kwanza ni Ni uwezo wa Mungu, ametuzawadia, ni zawadi yetu kutoka kwa Mungu. Kwa haya maji, ninachoomba ulinzi tu uimarishwe, usafi uendelee kuwepo, na pia tutangaze huko duniani, ulimwenguni kote, na watalii wote wa ndani tunawakaribisha hapa waje, wajue kuna maji ya moto yanatoka chini, wasiambiwe.
Sawa sana. Maji na maji moto yenyewe ndio haya.
Kunywa hayana madhara,
Ambayo hayapoi, hayapoi,
Haya mimi nakunywa,
hayana shida, hayana bakteria,
hayapoi, hayapoi haya.
hayana tatizo lolote, mimi haya nakunywa wala hayapoi haya.
hayana tatizo lolote. Ukitaka hati mapacha unaomba kupitia maji, unaenda kupata mapacha, hata mali zinapunguka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Waziri kama wa utalii aone hii hali, amshauri Mama Samia kuhusu hichi kijiji cha Maji Moto kinachopatikana katika halmashauri ya Mpimbwe, wilaya ya Mpimbwe, halmashauri pia ya Mpimbwe, aje hapa au kama ni kutuma ujumbe wowote kuja kuangalia, kwa sababu hichi ni kivutio ambacho ni tunu ya taifa kabisa kwa mambo ya utalii.
Wa utalii.
Ndio. Kwanza mimi moja, naomba waziri afike, mama pia afike.
Ndio,
Hata waziri asipofika, mama akifika hapa haja jionee mwenyewe.
ndio
Na ninajua saizi mitano tena, kwenye mitano tena
kabisa kabisa.
Mitano tena,
haja aone mitano tena ya maji moto kwamba kuna maji ya moto.
Asante sana.
Mama afike, tunamwomba afike, na pia kwa waziri wangu naye pia afike, aje atutangaze na sisi, mabango yaje makubwa, yeye atubrandi duniani huko, watu waje.
Sawa sawa.
Ndio tunamkaribisha sana sana kwa mama.
Basi asante sana, asante sana, asante
Naomba mama afike mitano tena, mwambie
mitano tena,
sana,
watu wa maji moto wanampenda, na sisi ni wa moto, sio wa baridi, na maji yanatoka ni ya moto.
asante sana, asante sana. Ni ya moto ndio kama haya,
Kwa hiyo wala asiwe na wasiwasi,
mitano tena.
maji ni ya moto haya, maji ni ya moto na mimi
mitano tena kwa mama.
Na tuna
nakunywa.
Na wewe unakunywa na hayana shida kabisa.
uhakika na serikali yetu. Serikali yetu ni sikivu, serikali yetu ni sikivu na
Haya tatizo. Serikali yetu ni sikivu na
Ni sikivu.
itasikia haya.
hichi kilio cha wana wa maji moto
Serikali yetu ni sikivu.
Ndio.
kitapelekwa vile vile bila matatizo yote.
Ndio.
Tunahitaji mji wetu wa
Asanteni,
Mumwambie mama mitano tena.
Maji Moto uwe mkubwa kama maji ya moto yalivyokuwa
asante sana.
Aje hapa maji moto.
yasivyokata.
Amani na utulivu ndio tunayoitaka.
Ipo.
Sawa sawa,
Hapa amani ipo ya kutosha.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Watu wa maji moto hawana shida, hawana vurugu, na ndio ukifika kwenye chanzo chetu hapa, yani tukaa kwa kutulia, kaa kwa kujidai, jisikie upo nyumbani.
Kabisa kabisa, asante sana, asante sana.
Ndio.
amani ya kutosha.